Mnavaa wapi? Sawa. Hiki hapa. Hapa ndo anavaa huyu.
Na hiki hapa.
Huwa nyuma.
Pigie. Hapo safari tayari.
Ngoja hii mliozungusha nani?
Ipi?
Pia kujikinga tu ya mwili.
Umepiga? Sasa masharti yenu ni nini?
Kakaeni hapa.
Masharti sasa kama hivi. Yaani masharti wakati mlipokuwa mmetumwa na huyo mkubwa wenu waliwapa masharti gani?
Wewe ongea, usio kuchoma moto watu. Tunakuachia watu hapa.
Aliyotokea ni kufika mpaka sehemu husika.
Wapi?
Iringa.
Sasa ndio tumeshangaa aliyokaa dokta ndio tumebaki tuko pale hatutoki, kujaribu hatutoki.
Mkifika
Mkifika pale
Ndio ilibidi tukutane wale wa wenzetu wa kule.
Haya, mkishakutana nini kinaendelea?
Wale ndio wanatupokea sisi, ndio wanajua wageni wamefika tufanyaje. Wale kule kwao sisi ndio wageni.
Mlikuwa mnaenda kwa lengo gani?
Kwenye kikao.
Kwenye kikao tu.
Mlikuwa na kikao?
Kuhusu nini?
Kikao kilikuwa kinahusu nini kikao mmeruka?
Kile kikao maana yake kinavyohusu ya cha kutembea tu.
Kikao gani cha kutembea?
Kwenda kuua mtu au kula nyama ya mtu au kufanya
Hatuja kuua mtu wala kufanyaje.
Ya kutembea.
Kutembeleana.
Wataalamu, waga mnasafiri mchana tu, usiku tu, mchana msafiri?
Hapana afande. Tena mimi ninapo
Waga subiri. Waga mnasafiri mchana au mnasafiri usiku tu?
Sasa masharti hayo eti jibuni kwanza, mnasafiri mchana tu au na usiku pia? Usiku.
Mchana msafiri.
Mchana msafiri. Haya. Kwa hiyo sasa kama mliambiwa uhakikishe mnafika. Ikitokea kwamba mmenaswa, aliwaambiaje mtaalamu wenu kama hivi mlivyonaswa? Ikitokea mmekwama, mnatakiwa mfanyeje?
Pale jinsi ya mle inatuba yule inaonekana alishatuzidi nguvu katuzidi dokta huyo. Kwa hivyo ikabaki tu tumeganda pale tu mpaka
Kwani mlienda kwake mpaka watulize?
Dokta akatupita hapo.
Ina maana saizi miili yenu kule Rukumbure ipo au haipo? Maana hapa mko hapa saizi. Kule nyumbani mke wako anapokuamsha mke wako pale anakukuta ndani akukuti.
Eti
hapo hatukuti.
Hawakuti.
Ila mmeoa. Na mmetoka kwenye familia zenu.
Nimeoa na watoto wawili.
Watoto watatu.
Na shamba na jembe la mpunga.
Kwa hiyo mlivyotoka hivi mmeacha kule nyumbani wamelala.
Wamelala.
Hawaamshi kule kwa. Amka
Unajua sasa hivi wanawaona mpo mmelala tu.
Mmeshatoka.
Hapo tu lazima washangae kusema hao wako wapi mpaka saa hizi.
Wamejimu wapi?
Hamuonekani.
Ila usiku akikushika kitandani anakushika.
Ilitakiwa mrudi saa ngapi?
Hapo ndo baada ya kukubaliana kikao na wenzetu ndo wale ndo ilibidi waanze kuturuhusu muda kurudi.
Kwa na
Saa ngapi? Mngerudi saa ngapi?
Ile mpaka saa 11 watu wanapoingia msikitini usharudi.
Mngewahi?
Yaani wanapoingia msikitini usharudi.
Pale mlikuwa mnatumia muda gani?
Namba za simu za wake zenu mnazifahamu?
Hatuna simu.
Hamna simu hata sio.
Mlikuwa mnatumia muda gani nyinyi pale? Mlikuwa mnatakiwa mtumie muda gani? Kutoka Mkumbule tu Iringa.
Muda mchache tu.
Uganda hapo ni muda mchache, hata saa tu. Hata saa moja tu.
Nyie mlipo Uganda pale mlikuwa mmeganda kwa ajili ya kumchukua mwenzenu au mlikuwa mmeganda
Pale tulipita tu.
Tumeshangaa tuende mbele wala nyuma.
Kwa hiyo mlizidiwa nguvu.
Sasa kwa sababu sasa hivi mmenaswa hivi, kwa hiyo masharti yenu natakiwa mfanyweje sasa?
Hapo sisi tunachoomba kwa dokta ambaye tulio nasa nyumbani kwake, yeye amedai mpaka hao watu ndio wanyoe. Ina maana wakienda nyumbani kwao kama waliacha matunguli wakishika hivyo Watakwenda na maisha.
Hatushiki tena.
Ila mimi binafsi yangu nakubali, niko ridhaa aninyoe, anitoe uchafu wote, kwa sababu nimeona kwanza nitakuja kufa bila faida yoyote ile na hakuna maendeleo.
Nyie vitu hivi nani aliwafundisha au nani aliwapa?
Wametufundisha tungali watoto.
Ila mimi ndio ninachoomba hicho.
Mabibi zenu.
Mfano kama saizi mnasika huko. Huyo mkubwa wenu kule alisha
Ana taarifa.
Tayari sasa hivi nyinyi mmeshanaswa.
Anajua.
Taarifa huyo lazima azijue kwa sababu yeye mkubwa ndo anajua.
So naona kwenye lada.
Labda anacheki kwenye lada.
Ngoja, kwa hiyo bibi zenu nyie nao walikuwa wanashiriki mambo haya?
Hapana. Kama mimi alikuwa juu.
Yeye anasema hivi.
Wewe uliingiaje?
Mimi mke wangu mimi mambo haya alikuwa juu, nilikuwa natoka tu.
Nasema hivi, nani nyie aliowafundisha vitu hivi?
Yaani uliingiaje kwa binti Abdalla?
Binti Abdalla maana yake unavyofunzwa hivi, sio kwamba unataka mwenyewe
Usingizini anakuamshia,
anakuamshia usingizini, Anakuoteshea
Anakufuata.
baadaye anakuoteshea, baadaye anakuonyesha
baadaye, live kwamba bwana wewe kuoteshea kule kwa sababu ya hivi.
lakini ushaweza
Kwa hiyo huo ndio kubwa.
Huwezi kukataa.
Anakukaribisha.
Ukikataa
Kukataa kule inategemea na wewe mwenyewe jinsi ulivyo.
Huyo Bi Abdalla ndio nani?
Ndio bosi.
Yeye yuko wapi? Yeye yuko wapi?
Bi Abdalla yuko wapi?
Sema sasa.
Au mabibi wapo Lukumbule huko.
Sasa wewe unaulizwa hapo.
Lukumbule sehemu gani?
Piga miguu hiyo. Wewe unaulizwa hapo unaleta
Lukumbule sehemu gani?
Yaani Lukumbule pale. So kijiji cha Mchesi.
Wapi Majoka?
Ukifika pale mbele stendi pana pacha ya kwenda huku Makande kaza moyo. Sasa kabla hujafika hapa mchangani, maana pana daraja hapa Lukumbule hapa itaike hapa iko hapo.
Kwa hiyo ina maana kama sasa hizi sasa muondoke mrudi Lukumbule sasa hizi mkapanda hapo mkaondoka.
Yaani hapa hatuwezi tukapanda.
Shazinduliwa saa hizi hawa.
Ila dokta anasema atatusaidia.
Tunamuomba tusaidie atunyoe tusikie.
Wewe bibi yako anaitwa nani?
Asipowanyoe inakuwaje?
Bibi yako anaitwa nani?
Mimi bibi yangu maana